Kahawa zake mbili tatu. Mtaniambia nini nyie?
Eh,
Mimi posa tu nimeletewa kiasi fulani.
ni kweli.
Mahali. Sasa hapo kama unaonyesha hii tu posa 200,000 kwenye mali hapo, na jipange vizuri.
Ni kweli. Kaka, na hapo mimi hiyo 200,000 hiyo ni kwa sababu tu nimeangalia ndani sina cha kuuza. Lau kama ningekuwa na hata cha kuuza kaka, ningeuza. Alafu kitu kingine ambacho mimi nataka nikushauri, unajua kila kazi ina majina yake. Ehe, uwezi kwa mfano labda wewe ukaingia kwenye kazi ya ukameramani bila kuitwa Sugu. Wewe sio kameramani bwana. Lazima uitwe Sugu ndo uwe kameramani. Na hata madalali hawa, huwezi ukawa dalali bila kuitwa Mbonde.
Lakini kuna wengine
Lazima uwe Mbonde ndo uwe dalali. Mtu ukisikia anaitwa Mbonde ujue uwe dalali. Huwezi ukawa imamu wa msikiti kaka bila kuitwa Ustazi Juma. Ndio maana hata wasanii wanasikia Ustazi Juma na Msoma. Ili uwe imamu lazima uitwe Ustazi Juma na Msoma. Na hata kwenye mambo haya kwa mfano ya masuala ya ushenga, wana majina yao. Abdalla, Juma, Mzee Juma, Kimwaga, ndio majina hayo hayo.
Sasa hivi dada.
Sasa hivi unamsalimia nani? Eh? Una haya wewe. Eti za saa hizi unaona mimi tuna shida salamu yako, malaya mkubwa wewe. Umemua mumeo hujatosheka unataka kuja kuwa na wanaume zatu, si ndio? Muone kwanza wewe kutembea na bwana wangu wewe. Eti piskali hiyo kwio. Wewe umemua mumeo hujatosheka unataka kuja kwa wanaume zatu, si ndio? Peleka huko kwa baba yako. Sasa hizi kasalimia stendi huko watu kibao nataka salamu zako. Sepa! Nakumwagia maji.
Mjomba, ulikuwa unanipita hivyo? Ulikuwa kama hujaniona vile. Umeondoka hapa unaaga, umeenda kisimani kuchota maji. Sasa mbona unarudi ndoo haina maji? Vipi?
Mjomba bwana, mimi nimefika kisimani kule nimekutana na mdada anaweza kunichamba, nitukana eti namchukulia mumewe. Yaani cha ajabu mjomba, mimi simjui hata kidogo huyo mdada.
Yaani na wewe mjomba bwana, wewe unajifanya kama hujakuwa vile. Nilishakwambiaga siku nyingi unajua. Dunia sio mbaya ila binadamu sisi ndio wabaya. Hayo ni mazungumzo na maneno, maneno husemwa. Nao binadamu hao maneno wameyasema. Siku zote mjomba, watu hawapendi mafanikio. Watu wanakupiga vita mjomba, hawapendi mafanikio yako wewe. Sasa hebu shusha ndoo, njoo kae hapa nikupe taarifa njema sasa. Unakumbuka kuna taarifa nilikwambia muda wote kuna ugeni tunapokea, eh? Sasa ule ugeni umefika. Imeshaletwa barua ya yule bwana yule nilokuambiaga yule.
Eh.
Kibaya zaidi au kizuri mjomba, ambacho sijaweza kuamini kwa kweli. Ndani ya barua kumewekwa 200,000.
200,000?
200,000 mjomba.
200,000.
200,000 taslimu.
Mjomba unajua siamini.
Haijapungua hata 100. Nikasema huyu sasa ana haki ya kumuoa mjomba wangu.
Mjomba huyo amejipanga, haki ya Mungu tu mjomba amejipanga.
Kama nilivyokuambia, mtu wenyewe anaonekana mstaarabu. 200,000 mchezo. Mimi nishazoea barua za wenzetu. Mtu kaeka 10,000, 15,000, imezidi 20,000. Huyu bwana kaeka 200,000. Mjomba, au nimefanya vibaya?
Ni kweli mjomba. Hapana mjomba, ni kweli.
Sasa mjomba, hili jambo ni la heri.
Eh. Eh.
Mimi barua naijibu, unasemaje?
Mimi niko tayari hata sasa hivi.
Acha bana.
Haki ya Mungu mjomba.
Kwa roho safi.
Sayona.
Mjomba tayari umepata mtu.
Sawa mjomba.
Sasa wewe cha kufanya, ingia ndani, karekebishe mambo yako.
Eh. Sasa hivi.
Sasa hivi nishanunua pale mboga pale, kaanze kuandaa ugali pale, tule mazungumzo yaendelee.
We. Mjomba hivi niache.
Mjomba, naona umefurahi.
Yaani sana.
Ah, mjomba. Mjomba wangu lakini mzuri huyu. Bila shaka kila siku mjomba eti ananung'unika mume. Wewe nimekwambia tulia, mume utapata. Ndio kama haya. Mtu kaleta 200,000.
Mbili ndogo. Ndio maana leo nimeamua kununua nyama mjomba ale hela ya posa hiyo. Ale kwanza nyama ajifurahishe na roho. Oh, sijui mimi unanichukulia bwanangu wewe bwana unamjua wewe. Una simu nini?
Vipi? Mbona unatembea wangu wangu kama roboti?
Tena umwendo mdogo.
Eh?
Yangu yani hapa nikimbie si nikimbie vipi? Nilikuwa nakufuatia huko huko kwako.
Eh.
Haya niambie.
Eh.
Kasoro yangu nini?
Kasoro yako wewe?
Eh.
Mpenzi wangu bwana, sasa una kasoro gani mama mtu? Mwenyewe una viereni vyako vya blue, eh? Una kipini chako puani hapa. Una cheni yako nzuri tu mwanamke shingo. Eh? Una nywele zako nzuri umetia na kipini kile cha kubania huku kwenye juba. Mtu akivaa juba na kipini chake cha hapa, umetia kwenye nywele. Una kasoro gani mpenzi wangu?
Kumbe unalijua hilo. Kumbe unalijua hilo kwa mimi mpenzi wako, si ndio?
Eh.
Na kwa nini unafanya mambo kama hayo unakunitia aibu?
Mambo gani tena?
Mambo gani hujui?
Eh.
Wewe kwenda kumtolea barua Piskali?
Piskali?
Unajifanya mjui Piskali?
Ai! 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 Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo mwendo wako wangu wangu nginja nginja kama roboti au kama trekta inaenda kupasua nyumba kwa ajili kuja kwangu mimi umzungumze Piskali.
Kwa hiyo swala dogo.
Kama hujui Piskali nishamtolea barua na Suni anaenda kuwa mke wangu mtarajiwa. Yaani mpaka sasa hivi ni mke wangu mtarajiwa. Ila Suni anaenda kuwa mke wangu. Tena usinipande kichwani kabisa. Mimi kukutolea wewe barua sio sababu ya wewe kujichukulia ile kwamba unaniweza sana, unataka unijie juu, ukajichukulia labda ile yani ile kwamba ile yani ile sio hivyo. Sio wa ile, mimi sio ile ukanipanda ile. Mimi sio hivyo. Sio unanielewa? Alafu mimi kukutolea wewe barua ni kwa ajili ya kukustiri. Kuna wasanii wameimba huko. Wanawake wazuri wazuri wameolewa, papa, wamebaki midunga embe inangaika ardariki moko mbwi. Yote ni kwa ajili ya kukustiri wewe. Usiitwe dunga embe. Wenzako wote wazuri wazuri wametulia na wanaume zao majumbani kwao. Wewe dunga embe ulikuwa unahangaika, mimi nikatoa barua. Alafu kwenu kwenye hawana nidhamu. Eh? Mimi nimeleta barua, ndani ya barua nimeweka laki. Lakini siku nakuja kwenu wamenipikia mchele wa vitumbua sijui VIP ule, wameniwekea na maharage, maharage yenyewe sio ya njano, maharage ya soya. Sasa maharage ya soya sasa kuiva. Kwa nini usiniwekee maharage ya Mbeya? Hamna hata nyama, hawana adabu. Maana yake nini bwana? Laki hela ndogo hiyo. Hadi uanike mimi maharage, wali maharage, laki. Mimi nilikuwa nakustiri tu bwana wewe.
Sasa ndo nakwambia kama lengo lako kunichezea hapo mchezee mtu. Iwe usiwe lazima utanioa. Upite juu nipite chini, lazima utanioa.
Sasa kama unataka kuendelea kustiriwa, basi utulie, usiniingilie kwa Piskali. Piskali baba.
Piskali nani? Piskali kichefuchefu tu stop. Hivyo unanifanisha na Piskali?
Sasa wewe una nini mpaka umfikie Piskali?
Piskali kamuua mumeo kwa sababu ya utajiri. Leo hii unakuja kujiingiza kwa Piskali ni yako ufe.
Ah, kamuua mme wake, basi na mimi nataka nife. Nataka nife. Sawa tu baridi wewe unataka mimi sikutaki.
Unapokwambiaje iwe isiwe ndoa ipo.
Mimi sikutaki kwani lazima bwana, nani mimi lazima. Mimi nasema ndoa hakuna, unafosije ndoa wewe, unafosije ndoa sasa?
Mimi sio kama nafosi.
Usinifuate fate, unanifuata fuata nini jamani? Kwani ndoa lazima ufuatilishe ndoa hivi?
Nakupata si mpenzi wangu, si mpenzi wangu.
Ndoa mimi.
Eh, ndo mpenzi wangu lazima nitakupata.
Hakuna, sasa fuata njia yako.
Ah, mimi naenda huko huko.
Mkuu mba, mkuu mba. Mkuu mba. Bwana wewe bwana, ndugu yangu jina lako mtu akichapia. Mkuu mba. Asa kichapia. Vipi mbona sura yako hivyo?
Hapa bwana, acha mambo yako bwana.
Unajua unataka kwenye kigodoro.
We.
Na kulala nyewe unakuta sometimes tunalala mida mibovu, tunalala saa 9, afu nalia ulimi. Basi shida tu.
Ah.
Na kulala kwenu kama kujificha tu.
Hiyo unalala asubuhi. Eh.
Tena kulala kwenyewe tutapata taabu ndugu yangu.
We.
Mvua sinyeshe.
Ah.
Kinyesha hapo unalala kama Yesu. Unaweka huku bakuli.
Huku bakuli.
Hapo unaweka mbeseni.
Beseni.
Huku unaweka mpeni.
Eh bwana. Ah, maji kuzuia maji yasijae ndani. Ah, okay.
Vipi? Basi niko naota mindoto ya ajabu ajabu ya mchana mwanangu.
Eh.